Cocktail. Cocktail. Kuna show yako eti ya kwanza ulishawahi kulia?
Ndiyo kabisa. Show yangu ya kwanza, actually sio show ya kwanza, lakini show ya kwanza kubwa ilifanyika Mombasa, na watu kusema kweli walijaa sana, sijawahi kuona watu wamejaa vile.
Ilikuwaje? Ndio.
Na hata yule aliniambia kwamba Shompo alikuja pale alijaza kama mimi vile.
Ndio.
Kwa hiyo wakati ananiambia nje nilichukulia kawaida, na ile show mimi jamaa alinipa simu tu, hakunilipa hela.
Okay. Oh yeah.
Wakati nashuka kwenye ngazi nilivyokuwa naona wale mashabiki, nilisimama pale nilishindwa kuendelea kushuka. Yani nikakutana na kitu kikaniambia zile haso zangu zote sasa leo ndo mafanikio yake.
Okay. Hivi ilikuwaje moja kwa moja ukajikuta unapenda rangi ya blue na mwisho wa siku ile rangi ya blue ukaamua kujiita Mr. Blue?
Huwezi amini, rangi ya blue mimi siipendi mpaka leo.
Ah, hiyo ilikuwaje sasa?
Sio rangi ambayo naipenda.
Okay.
Ila nilikuwa natoa freestyle au watu ambao hawajui ni mitindo huru.
Yeah.
Nilikuwa namwimbia mshikaji anaitwa Big German, naye ni mwimbaji mpaka leo, jamaa mmoja mrefu hivi anaimbaga na kina Fid Q.
Okay. Yeah. Okay.
Katika freestyle nikaingizia blue, kuna kitu kilikuwa blue pale, nikamwambia sio na blue na mimi na mswaki wa blue, sio ni, yani katika ile freestyle akaniambia hii inaweza kuwa nyimbo. Kwa hiyo aliongea kimasiara, lakini mimi nikainote, nilivyorudi nyumbani nikatengeneza kuwa nyimbo blue.
Okay. Yeah. Okay. Okay.
Ikatoka nyimbo ambayo inaitwa Lil Summer.
Ah, okay.
Nyimbo inaitwa nyimbo ya Lil Summer, nyimbo ndo inaitwa Mr Blue.
Okay.
Sasa nyimbo ilivyokuja kuwa maarufu, watu wakaniita Mr Blue.
Mr. Blue.
Nikasema hapa hapa na mimi nakimbia nao.
Hivi Dudubaya alikulipa 200 ilikuwa kwa shughuli gani?
Habari natoa wapi? Ni baya bana, ni kweli. Na actually mimi naweza kusema hakunilipa, lakini kwa sababu mimi nilikuwa mdogo na nilikuwa mwanafunzi, kwa Dudubaya alinipa nauli shilingi 200.
Yeah. Yeah. Okay. Okay.
Na ilikuwa ni uzinduzi wa album ya Dogo Hamidu mwaka 2001 I think.
Okay. Yeah.
Sawa. Kwa hiyo mimi niliperform kwenye ile nini concert kama mtu ambaye nilishirikishwa, kwa sababu mimi nyimbo ya kwanza kurekodi ni nyimbo ya kwenye album ya Dogo Hamidu.
Yeah.
Dogo Hamidu ndo mtu wa kwanza kunipeleka studio.
Okay. Oh, okay.
Yeah, hii ndo nakupa hapa kama watu pia hawajui.
Okay. Okay.
Ndio maana na mapenzi makubwa na Nyandu, kwa sababu ndo mtu ambaye aliniambia, unajua mimi nilikuwa nasoma sana, kwa hiyo akaniambia wewe uko shule lakini una kipaji.
Nyago Toes, yeah. Okay.
Mimi sikuwahi kuona kipaji changu. Yeah. Kwa hiyo baada ya kuimba nakumbuka pale kulikuwa kuna ugomvi ugomvi, unajua Dudubaya alikuwa mkali zamani.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikanamuogopa, nikamfuata Chemba, bro vipi? Akatoa shilingi 200, bwana panda basi nenda nyumbani tutafutana.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo ndo alikuwa malipo yangu ya kazi, na sikulalamika kwa sababu nilikuwa nafanya kitu ambacho sitaki hela, yani nilikuwa nakipenda tu.
Yeah.
Kwanza mimi sijawahi kuamini kipaji changu, na unajua siku zote penye miti hapana wajenzi.
Oh yeah. Uh-huh.
Huwezi kusema sasa hivi utembee barabarani mimi na kipaji, mimi na kipaji, watu watakuona mwendawazimu. Kwa hiyo Alikiba alivyokuja kuimba nilimuona mkali, lakini sikutaka kumuonesha kwamba labda nimwambie mkali ili awe tayari amefika.
Oh. Oh yeah.
Kwa hiyo nikamwambia bwana, unajitahidi lakini bado sana, takiwa uongeze bidii.
Oh yeah. Okay.
Na kweli leo tuna Alikiba yule kutokana na lile neno bado sana. Umeona, ilimuumiza kwa kweli, na alikuwa ananiambia na anaiongelea mpaka leo.
Yeah.
Lakini namwambia ni katika kukujenga. Ningekwambia wewe tayari mkali, ina maana ungekuwa huko hapo hapo tu.
Oh yeah. Okay.
Yeah.
Mr. Blue ni mwanamuziki ambaye umefanikiwa kuhiti kwa miongo miwili kwa zaidi ya miaka 20.
Right.
Zamani ilikuwa inasemekana kwamba msongo wa mawazo ndio unachagiza kwa asilimia kubwa sana wanamuziki kupotea. Hebu tuweke sawa, huo msongo wa mawazo ulikuwa unasababishwa na nini ambacho kilikuwa kinachagiza, na kwa nini wewe hukuingia kwenye msongo wa mawazo?
Ndio. Kwa sababu kama nilivyosema awali kwamba sikuingia kwenye mziki nipate riziki, ila kupitia mziki nitapata riziki.
Yeah. Aha. Yeah. Ah, yeah.
Sio kama umenielewa eh?
Yes, nimekusoma.
Kwa hiyo mimi niliingia kwenye mziki kwa sababu ya mapenzi ya dhati kabisa.
Okay.
Ndio maana nakumbuka kuna siku moja niko na brother, siwezi kumtaja, ni mmoja wa wasanii.
Yeah.
Changamoto, nilianza kuimba mtoto.
Yeah.
Kwa hiyo nilivyokuwa mkubwa, watu wakasema je, ataweza?
Aha.
Huyu amependwa kwa sababu mtoto bwana.
Yeah.
Si unajua kama kina Lil Bow Wow waliishia njiani.
Okay. Yes, yes. Yeah.
Kwa hiyo katika kubadilisha sauti pale na watu walinishawishi wakaniambia, Baisa bwana, ikiwezekana ingia kwenye mambo yao ya kukata viuno nini, maskendo nini, utachomoka.
Yeah. Yeah. Ah. Yeah.
Nikamwambia hapana, mimi nitaumia nafsi yangu kwa sababu mimi nafanya kitu ambacho nakipenda.
Oh yeah. Oh.
Na wakati naingia sikutaka Pesa kwamba eti niimbe mziki niwe tajiri.
Yeah.
Hapana, mimi nilikuwa nataka kuwaonesha kwamba mimi ni noma.
Oh yeah.
Yaani kwamba mimi ni mkali, yani kwa sababu watu wangu huko washaniambia, na nyie huko mna nani?
Yes.
Wenu ambaye mnamwamini mkali?
Okay.
Leteni. Ndio nilichokuwa nataka. Baada ya hapo sasa ndo kuna pesa. Sasa kuna wengine wameingia ili kwa ajili ya maisha. Na sio kwamba mimi sina msongo wa mawazo, sometimes napataga.
Oh yeah.
Kwa mfano kama mamangu alipokufa ni pigo kubwa sana kwenye maisha yangu.
Yeah, sana sana, nguzo kubwa sana pia.
Sababu ukizingatia mimi nilikuwa sina ndugu yoyote zaidi ya mama.
Oh.
Baba yangu yuko nchi za watu. Kwa hiyo kuishi peke yangu hapa na nikiwa mdogo ni kama chokoraa fulani hivi. Kwa hiyo nimeishi maisha ya street kabisa kama chokoraa, lakini sijakata tamaa.
Yeah.
Nilikuwa naamini nikila nikilala inatosha. Kipaji changu mimi hakiwezi kuharibika. Kwa hiyo wengine kinachowafanya kufeli hayo mambo ni kuamini kwamba waimbe mziki ili warudishe maisha yao kuwa tajiri.
Yeah. Oh.
Huo ni uongo. Wakatafute kazi wafanye.
Oh yeah.
Ushaelewa? Za kupata pesa.
Yeah.
Watoe huo msongo wa mawazo wa maisha, kwa sababu hamna kitu kinachosumbua kama maisha yenyewe. Achana na hizi burudani burudani, baadaye warudi kwenye hizi burudani.
Okay. Ndio. Okay.
Yes sir.
Yes, Mr. Blue, kuna kitu kimoja, mabadiliko ya jina kutoka kwenye Lil Sama na kwenda kwa Mr. Blue.
Ndio.
Sasa hivi kwenye game hii inaonekana kwamba ni shida mtu akianzisha jina lake fulani, akilitumia jina fulani, anapokuja kufanya mabadiliko, wengine wanadai kwamba kama anawagawa mashabiki.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Nini kinachagiza na wewe ulifanikiwaje?
Mimi nilibadili kutoka Lil Sama nikaja Mr.
Yeah.
Blue, afu nikaja Kabaisa, afu nikaja Baisa, afu sasa hivi Babylon Busy.
Yeah. Kabisa. Baisa. Babylon B.
Sasa hii ni nzuri tu, labda nitoe mfano haraka haraka.
Yeah.
Ni kama actor ambaye ana vipaji vingi kama Kanumba, anaweza kucheza kipofu, anaweza kucheza tajiri, anaweza kucheza maskini, anaweza kucheza na vingine vingi.
Oh yeah. Yeah. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo hii inaonyesha talent yako kwamba mi Mr.
Yeah.
Blue nilianza na line line, watu wakajua huyu line, kumbe mwenyewe ngumu.
Oh yeah.
Kwa hiyo naweza nikafanya ngumu.
Yeah.
Kwa hiyo kuna Babylon Busy, kuna Mr.
Yeah.
Blue. I think watu wanachoogopa ni kupanua uwezo wao. Usiogope, sababu hata ukifeli bado uko hai, utaendelea kufanya.
Oh yeah. Cocktail.